Pastor Cynthia, maana wanaona amelea watoto we kanisa kuu kubwa. So hivi karibu tutaanza kuitwa pastors by the virtue of teaching, by the virtue of being the children's me. Anyway, it's a church you are doing. So teaching is a God's plan for making his word and his will known. Ni mpango wa Mungu. Children have needs that are spiritual. Sasa ukifundisha kuna attend spiritual needs. Umeona watoto wako na mahitaji nyingi. So spiritual needs is through teaching, teaching the word of God. They need to know God, they need to know about the Bible, they need to know Jesus as their personal savior, they need to know the meaning of the church, they need to learn Christian values like honesty, respect, all this. They need to know that they are loved, they need to know the meaning of worship, how to worship. They need guidance in how to live in a way that pleases God. So those are spiritual needs. Those are spiritual needs. Spiritual needs are met by teaching the truth of the Bible. Teaching the truth of the Bible. Ndio uta meet spiritual needs. Ndio uta meet spiritual needs. Huenda usiandike kila kitu hapo kwa sababu tuko na manual na ndio mnaona nikienda haraka. Now, the truth is this. Watoto wakiona kitu wanaelewa kuliko kusikia peke yake. Wakisikia, wasomi au watu wa psychology wanasema mtu akisikia peke yake ata learn 10% of that, eh? Na akisikia na one, akisikia na one ata learn 60%, ata learn 60%. Akisikia, aone na ongee, na ongee, ata learn 70%, ata learn 70%. Percent. Then akisikia, aone, aongee na afanye, atapata 90% of that teaching ama that lesson. 90%. Percent. Think of a classroom, mwalimu anakuja tu na Bible anafundisha na anaenda. Ni rahisi sana huyu mtoto kusahau almost everything. Hata hiyo 10% inaweza kuponyoka. Hata hiyo 10% inaweza kuponyoka. Kuponyoka. Lakini amekuja ako manuals ama ako na kitu wameachiliwa, wakaongea, wakafanya mambo, wakafanya hiyo ile pale anaita participatory, they participate fully, atakumbuka, atakumbuka. Si mnajua kwanza wataenda Monday school, Tuesday school, Wednesday school, Thursday school, Friday school, Saturday school, Sunday school, si ndio? So wameshinda hizo school, shule zingine hiyo hiyo form there, and you think that they are not being occupied? They are occupied by the teachers, by the teachers. So you as a Sunday school teacher, you make them to grasp ama kupata your Sunday teachings. You must be either at par with those other teachers ama ahead of them. At par with those other teachers ama ahead of them. Shule mtoto aendangi kuongeleshwa tu peke yake, anaona vitabu, anaandika, anafanya vitu, anakuwa occupied in preparation for the exam. The same child ndio umeletewa sound, ndio umeletewa Sunday. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtu wa Biblia tu na unafanya vitu peke yake, za kwako atasahau. Akumbuke za mwalimu wa shule, si ndio? It's not supposed to be that. Za kwako anastahili kumbuka better than za mwalimu wa shule. So when you teach them, please allow them to see things, allow them to speak, talk for them, them to do. Kwanza mnajua CBC ni vitu za activities, activities, activities. Ameshinda kufanya activities shule kutoka Monday mpaka Saturday, na wewe unataka kumfundisha kitu akae hapo chini, atasahau za kwako, na sio vizuri asahau za kwako, because za kwako ndio ziko na misingi nzuri kuliko za shule, si ni kweli? Are you seeing the balance between the Monday school and the Sunday school? Very important. Okay, hawa watoto tunafundisha pia tunastahili kujua characteristics of our child. Characteristics of our child. Eh? Nishasikia training nyingi vile Waislamu wanafanyanga watoto wao. Mtoto wa Muislamu anafundishangwa Quran doctrine akiwa mdogo sana. Anaanza kufundishwa hizo vitu akiwa mdogo sana.
Na wanajua, those who are doing evangelism, they know at times it may not be easy kutoa mtoto wa Muislamu kumleta kukuwa Mkristo, kwa sababu alianza kufundishwa akiwa mdogo mdogo. But those who have trained in these ministries for long, they also trained how they can convert the Muslims to Christianity. They are trained how they can convert Muslims to Christianity. Si ndio dini nzuri? Dini ya Wakristo si ndio nzuri ya Muslim kuliko ya Muslim? Si itapeleka watu mbinguni? Eh? Si Wakristo tutaenda mbinguni na Waislamu completely. Waislamu ni wa Sunday school. Mwalimu mmoja akatuambia, nyinyi msidharau Waislamu na Waislamu karibu kuwa Mkristo. Na ni mwalimu Sunday school. They do their things in language. Smarter than them, especially if we are we Muslim children. We must smarter than them. Amesilimika, alikuwa Mkristo na amesilimika. Kusilimika ni kuwa Muislamu. Mjawahi kusikia hizi vitu? Sinamaanisha ana bidii kuliko Mkristo. Kusikia pia Waislamu kuwa Wakristo. Anyway, you need to understand these things for you to be effective. Now, I was told taking care of their children from birth. Kanafundishwa tu kusoma swala za Uislamu kakiwa kadogo, tangu akuwe mkubwa, hiyo kitabu yake imeandikwa vitu vingi. Mind like brains. Mind is like brain. Ndio tunaambiwa sisi walimu tutakuwa judged na Mungu, watu wengine, kwa sababu zile kwa mind ya watoto kuzifuta ni ngumu. Kuzifuta ni ngumu. Sasa ukiandika vitu Enda mbele.
Acha niende mbele.
Ukiandika vitu mind ya mtoto, si Mungu atakuchapa kwa sababu uliandika vitu sio za ukweli, na mwingine atajaribu ya kufuta asifutiki, zimeandikwa kwa akili na accidentally uliandika vitu wrong. Ndio training yetu tunasema jaribu kujua neno la Mungu kabisa, ndio ukiandika kwa mind ya mtoto na ukweli, unaandika vitu za ukweli, za ukweli, za ukweli. In our training tukasema ikiwa uko sure na kitu, ni heri you browse, ni heri you search. At the age of 3 to 5 years, watoto wa 3 to 5 years in normal case wako P1 na P2. Simbi wakiwa playgroup wasifanyiwe a lot of wasifanyishwe mambo ya academic, wasiandike, lakini walimu wamesaidia, wanaandika, wanafanya vitu. Anyway, mtoto wa 3 to 5 years ni yule shinda either playing group PP1 ama PP2 shule. Sasa huyo lazima umuelewe, anakuanga restless. They like moving there and there. If you are not patient with them, unaweza kufukuza watoto wengi kwa classroom, ama wakatae, uanze kuambia wazazi, nisiletewe mtoto wa miaka 3 hapa kwa hii class. But we should accept them. When we accept them, we should know that they are restless. Akaanza pamoja mahali moja, mahali moja kama sisi wazima, si ni kweli? Ako restless, ako restless. Number two, they imitate adults. Ata imitate sana. Unakuta zingine ana imitate, anaku imitate ikiwa ni mtu wa kukasirika, anafanya vile unafanya, ufikiri anakudharau, anataka kufanya vile unafanya. They like imitating adults. They are very curious. They want to know many things. You should know that. They want to touch, touch. They want to smell things. They want to do many things at their age. They trust a child at this age will believe anything that an adult tells him or her. Kila kitu ataamini. Si ndio tukasema tusiwaambie vitu za uongo.
Tukiambia vitu za uongo tutachapwa na Mungu kwa sababu atatrust vile sisi tumewaambia. So let's tell them the truth. Let's tell them the truth because they trust everything we tell them. They trust everything we please at that tell the right things. They trust. These children, they love to they can be busy doing their own work. So ikiwa huwezi kuelewa na hizo dynamics, pia watoto bure tu. Unaweza kuwa unafundisha hivi na tunafanya vitu sawa. Lazima uelewe, lazima uelewe. At that age they are like that way. So ni wewe kuwarudisha kwa masomo yako, na masomo yako lazima ikuwe interesting, ikuwe nzuri, ikuwe live. Otherwise wapoteza na uanze kuwachapa chapa. Me, I don't like people beat children in the church. Hata niko na mwalimu mmoja anachapanga, anasikianga, sasa huyu na walimu, hiyo ikiwa kuna kitu inanikasirishanga ni kuona mwalimu anafuta funga tu baby. Kanafutwa hivi. Kuja hapa. Inaniumiza mimi. Unajua tu baby ni twingi sana. Wewe ukiachiwa utafanya. You need to understand them. You need to understand them. Wasikie vizuri, wasikie vizuri wakiwa na wewe. They are self-centered. They are self-centered, eh? Wanasemanga kila kitu ni yao, kila kitu ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu. Hata ikiwa sio yake, ni ya rafiki yake, anasema ni ya. Elewa, useme anaiba, hajaiba kitu, ako self-centered. Anafikiri kila kitu ni ya. Wewe unastahili kumuelewa. Okay, also 6 to 8 years. Hawa 6, 8 years wako class grade 1, 2, grade 3. Hawa grade 2, grade 1, grade 2, grade 3, most of them. That is the age in 6 to 8. Na si wako kwa tu. These children are active. They are active with a purpose. They also imitate. They like imitating everyone and everything. Wakikuimitate, usifikiri wanakudharau. Ukiwa unafundisha hivi kama mimi vile nastahili kufundisha, saa zingine utaona kanashinda kufanya vile unafaa. Si imitate mwalimu. Usiseme kudharau. They like imitate. Imitate. They are so curious. They will ask you many questions. How, why, when, where, what. They ask those questions. Now, our training tumesema we should not hurry children. We should not hurry children. Please try as much you can answer their questions. You can answer their questions. They are curious. They are curious and they will ask you those many questions. Many questions. Imagination, they love stories, especially dramatized. They love object less. Okay, this trend, ukweli wanapendanga stories. Ukweli wanapenda story. Can you tell a story which you don't know? Remember, our stories are Bible stories now. Our stories are Bible stories. Their origin is the Bible. Their origin is the Bible. Shasikia wakubwa na story ya irrelevant. Hajui ba. Sitaki kuchekesha. Nilikuwa college na nikasikia mwalimu mzee mwingine alikuwa college hapo akisema, unajua Samson vile alivukisha watu huko Egypt, sijui. Unajaribu kumcheka, unacheka tu. Because you know Samson hakuvukisha watu huko Israel, ni kweli. So story yako lazima ujue Bible vizuri. Hii story maybe mtoto anaisikia for the first time in life and they like stories. Sasa peana story haina ukweli. Kwa nini usichapwe na Mungu? Ndio unapanda vitu sio za ukweli kwa mind ya mtoto, si ni kweli? Know the Bible, take time, go through the stories. So hiyo VBS, I was assigned to talk about sana. And I take the story of Abel, very simple story from Genesis. And Diet, know the story. Napewa tu 15 minutes ya kufundisha giving. So I really got the story kabisa, ndio nipeane the real story. Sasa nikianza kupeana story na nipeane na watoto ni wengi na nipeane kitu sio ya ukweli, si nitachapwa na Mungu. So learn the story from the Bible. Avoid the movies, avoid the social media, avoid these other platforms when you want originality of a story. If you want originality of story, try to pick it from the Bible. Pick it from the bar. In many cases in the social media and other platforms, they are trying to customize the story and they give things which are not true. Nijichukulie hiyo story kwa bar. Ukipea watoto, wapee story ya ukweli. So those two stories, ukianza kufundisha lesson yako na upeane story, they will be very attentive. They are self-centered at that age. They are also self-centered. So when you see that in them, don't feel bad. It is their age. It is the 9 to 12 years. 9 to 12 years. Au kwetu tunawaitanga teenager. Tunaitanga PT. You can give them any name as per your church, as per your way of doing things. But wherever the name you give, jina gani ama nini ama, as long as they are 9 to 12 years, one, you should know they are very important. This is a very important and interesting age. Ikiwa kuna age inajuanga ku recite memory verses, sasa ni hii. Ya 12. Hii ni age inaweza kukusaidia 20 memory verses. Hiyo bishop amesema, na kutoka kwa Yesu Kristo kwa hivyo, ĩla methĩwa na evaĩtwe nĩ Yosevu, na matambĩte kũtwaana, ethĩwa ena ĩvia veva mũtheu, na nĩkwĩthĩwa aĩ mũlũngalu, ndaenda kũmũsonokya mbee wa andũ, enda kũmũeka kĩmbithĩnĩ. I want to believe I learned those verses when I was at that age. Yes. Mi nilikuwa nazisoma sana na nilikuwa napata mazawadi sana za December. So, 9 to 12 years, they can recite 20 memory verses. 9 to 12 years, they can recite a chapter. 9 to 12 years, they outsmart us. Anaweza ku recite bora zaidi kutuliko. Our age may not grasp that, but their ages can grasp that. Especially if you are good in rewarding and motivating, atakusomea chapter yote. And I like that. Na wanasomanga church ya watu wote. Yes, sir.
Niko moja nilikuwa nasema mwenye ana memorize the first three chapters of John, nampeleka Nairobi.
Three.
Alisoma yote.
Three chapters.
Three chapters, eh.
We, umesikia ama hamjasikia? Three chapters. And they, utafungua Bible, ataipeleka vile iko. So let's not, yaani tusiwanyime hiyo opportunity. Si hata sisi tufundishwe hizo memory verses. Let's keep, and this afternoon we see we need more time for this. It may not be during one day. It may not be, sir. You need more time. Sisi tulikuwa tunaambiwa tukuje wiki ikiwa katikati. Anyway, at that age, don't deny that opportunity. They are also very physically active. They are always on the move. They want to do something with a meaning. Hao ndio tulisema to delegate responsibilities. Delegate responsibilities ni 9 to 12 years, delegate many responsibilities to them. They are very active. They are good. They can have details. Details of three chapters. Details of three chapters. Na ni kweli, did you hear what Pastor Kikiri says? Anamwambia ukisoma chapters tatu, nipeleka Nairobi. Ni heri alale na hiyo Bible. Ni heri alale na hiyo apate trip ya Nairobi. And that's a good way of motivating. So they are very strong mentally. Their minds are mental strong. Socially, they are learning about team play. This is the age when habits are formed and they take opinions from other children that they play with. Encourage them to join Christian organizations, Bible clubs. Yes, Bible clubs.
Usipuuze boys in groups with instinctive loyalties. Boys and girls at that age, you must be careful with them and understand them very well. Boys, they may not like sitting together with the girls. It's you to cultivate that virtue if they have to sit together, and you should explain to them why boys and girls have to sit together. Usiassume. Now groups with petty, they have petty jealousies. And here you gonna jealousies, to see there. They ignore those, they, okay. Spiritually, they worship heroes. They worship it. They have heroes they identify them with. Mi napenda fulani, mi napenda fulani, mi napenda fulani. Those are the angels. Okay, as a teacher, you have much responsibility. You help to form the child's mind. You need to teach them properly, clearly and simply. Get to know each one of your students, their characteristics. Personalities za watoto pia jua. Personalities za watoto ujue. Kuna vile huyu ata behave na huyu ambehave na huyu ambehave, si ni kweli? Na ukiwa na little knowledge utafikiri huyu ako na maringo ama amelelewa vibaya ama ni mbaya. Ni personality yake. Jaribu kujua personality za, jaribu kujua some things we call rudeness are not rudeness. It's you to know and build the character from that boy, from that girl, please. So try to them. You also need to discipline. They need to be disciplined, of course. You need to teach them with love and self-esteem. Of course, you have to instill discipline in them. If possible, try to know each by name, know their individual needs, know to all this. Huyu ni mwalimu hana haraka. Knowing them, knowing their needs. At times you need to visit their homesteads. You need to hear from them, the backgrounds they are coming from. Ametoka boma iko aje. Learn, know them, be friends to them. You'll attend their needs better when you know them. And when you are approachable, they will give you stories. Tulisema mwalimu lazima akuwa approachable. Mwalimu lazima akuwa approachable. They will give you many stories. Teenagers, ukweli wa teens ni 13 to 20 years. 13 to 20, eh? Hiyo ndio bracket ya teens. In many churches there is some variety, I mean, tofauti fanyango. Tunasema tu imekubalika teens wengine wanarukanga wanaenda youth wakiwa wadogo. Inakubalika tu. Si hao ni mateens. How old are you? 14. And you see they are Sunday school teachers. They are Sunday school teachers. Si ni kweli? Na si wamekubalika? When you train them best way possible, these ones, they can interact with other angels very good. They can also be leaders to other teenagers. They can also be leaders to other teenagers. So you see, these are teenagers who are already Sunday school teachers. And if you learn how to train teenagers to be Sunday school teachers, hamtawahi kupungukiwa na walimu kwa kanisa zenu. Hata akitoka class 8, anza kumsponsor, anza kwa training kama hizi, anza kumprepare kwa seminars. Hamtawahi kupungukiwa na walimu kwa kanisa yenu. Hii ni right. Naona kuna ah, good. Sasa, so that you see how 13 years they live, eh? And those ones you must understand very well. When I started growing old, I started seeing myself from the teens class myself. There is also language they like. Kuna language ape, na ikiwa huelewi language ya teens, you may not keep them for long. As we have around how many teachers? 4 teachers. Teenagers. We are very relevant to them. We record around teenagers. We record around 200 teenagers, especially tukifunga shule. Now walimu wa nne, they know their language very well. Even when they invite me to go and talk with the teenagers, I'm very careful with how I'm going to talk with them. Siendangi kiundudho. Najua kuna vile wanafundisha, kuna vile wanapenda, kuna vile naweza kufanya kitu nifukuze kamoja na God forbid sitaki kufukuza hata kamoja. So you need to understand them. It's Pastor Kipchillis, not every other can Be a teens teacher, si ni kweli?
Yeah, sure.
And if you want to be a teens teacher, interact with other teens teacher to like the language they like most. Am I communicating? Usiwe kusa teens. Usiwe kusa teenagers. Of course, there are church ethics. There are church, eh? Like in Redeemed we say, hang the hangable. Tunaambianga boys, please don't hang girls. Na tuko strict because tunajua shule they hang. So we put ethics, we listen to the bishop of the church, and the bishop is very strict with hang the hangable, si ndio? So we tell the boys, boys, please don't hang girls. Hata ikiwa mnasomea shule mna hang mmoja, we don't want to see those things in the church. Those are ethics of the church which must be embraced, which must be embraced. Also compromise with the church ethics, especially when they are coming from the visionary of the church. Am I communicating?
Yes.
Yes. Teenagers learn to know. Me, I don't have much knowledge about teenagers, but I know wako na language yao. There are you can do to them. Of course, you have a responsibility to lead them to Christ. Eh? Another teacher whom we had entrusted with the teenagers alikuwa na gift ya mobilizing. He could mobilize those numbers 800 plus. But this man was not good. Alikuwa anaweka vitu mbaya za teenagers. Tu teens tumeanza kuwa ni twingi, lakini hatufundishi ya Mungu. Hakukaa sana. You cannot stay with them for long if you are not doing the godly things. Ni kweli? You will be good to do the class, eh? You may be gifted to mobilize them, but if you are not a real teacher, God will not be at them with you. Si ni kweli? So you love many teenagers coming on your ways. Handle them properly, give them what they should have, and you'll find teens class will also grow. Experience is the best. Vitu zingine tunafundisha mpaka mkafanye. Na mkiingia kwa ministry kabisa. Na mkiingia kwa ministry kabisa, na kanisa itagrow kabisa. Na Mungu atawabariki kabisa. Always implement the knowledge. Please don't for this seminar and you are not doing anything. Ukikuja kwa seminar kama hizi, si upatikane kwa class ukifundisha, si ni kweli? Kuna mtu huyu alikuwa politician alisema go to heaven will not be one of the things. And it is true. Do you think we'll teach at heaven? No. So hii knowledge si tuta huku tusije seminar nyingi na tusikose classrooms. Wacha tupatikane la church. We used to despise AIC. Always in committees. Always in committees. And like, yeah, it was like a mockery, but it has a truth. You always tell teachers, don't tell us you are a teacher and you are not teaching in classrooms. Ni jina tu. Unajiita mwalimu na upatikani ukifundisha watoto. You are not a teacher. Umejiwekea jina na hiyo jina haifanyi kazi. So, teacher apatikane kwa class akifundisha, ndio ataitwa teacher wa ukweli. Wa ukweli. Especially when we grow in the ministry, some of the superintendents, they don't want to be teaching. They just want to oversee others in the classrooms. Sasa ikiwa ni superintendent na unazunguka ukiangalia kila class inaendelea Sunday moja ufundishi, you are not a teacher. Si ni kweli? A teacher must be taught in classroom T. Am I communicating?
Yes.
Ndio tukasema usikuje semina kama hii upate na au use your personal resources, money to reach the needy children. Ndio tunasemanga omba Mungu upate pesa. And WBC, they pay teachers?
No, no.
No, not many ministries which pay teachers. I don't think we have. If they have, okay, that's, I don't. Sitaki kuingia huko sana. We taka ukuwe na pesa, ukuwe wa kusponsor hiyo class. Ni kweli? Kuwa na pesa za kwako, utumie pesa kwa hiyo class. Use your resources to reach those children. It is sweet. I'm telling you, it is sweet. Mungu anaweza kukubariki na 50,000 ndio utumie watoto wengine wadogo. It is possible. We know God looks at the attitude and the heart, and He can pour resources to you if you want to use the resources to the children. Organizations nyingi worldwide, kuna organizations nyingi sana. Organizations which are doing resource mobilization for their way of doing things. Those organizations which are true and sincere to do children's ministry, God has given them resources. The ones which are not sincere in their way of things, then the resources may not come in their ways. Eh? Wewe ndio mtu wa kwanza kutumia resources zako kusaidia watoto. Me, I have some problem with the teachers in the children's ministry who are like, tukimbie tuka pastor atufanyie MCD ama tubebe trip. Who is the church? Are you not the church? Yes. When you go and tell pastor, pastor tulipie kitu. That's personal. That's me. That's me. And I know I can some teachers, because some teachers will be like, just to do A, B, C, D for us. That's okay. But the truth is that, like, do it yourself. Like, do it yourself. Uza mbuzi, uza ng'ombe, uza kakitu. Fanya kazi na mikono yako. Kuja na pesa, ambia pastor, nunua registers za watoto wa Sunday school. When you do that and the attitude is that, the monies will follow you. The monies will follow you. Usitake yule wa nipewe. I've said personal problems with those teachers who want to be sponsored by pastor. They should sponsor them. Use your personal resources to reach the needy children. Keep records of events of Sunday school. Please, the best way to keep a record of this seminar is to keep that manual properly. Si ni kweli? Msitupe. Si nimeona Pastor Kipchillis amekimbia hata sijui amephotocopy wapi akatuletea sisi sote. Usipoteze, usipote. It is a good way of keeping the record of this seminar. Those notes, those notes. Okay, rewarding children, I'll be very fast. Na kitu inaletanga impact kubwa ni kureward watoto, ni kureward watoto. It has great impact. When I started teaching the first service, watoto walikuwa wachache sana. Unajua Nairobi kuamka mapema ni challenge wewe. Unaambia watoto waingie kwa class saa 1, walishinda shule. So the numbers more. What I did, I started rewarding, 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 rewarding. Nikakuta wanaanza kukua 80, 80, 80 tu. Sasa tunachezeanga hapo. Na ile kitu ilisaidia hiyo class ku grow ni rewarding. Wale wanakuja mapema, zawadi. Wale walipakia, zawadi. At one point I want to reward the whole class. So watoto wakapenda first service. Watoto wakapenda first service. Only rewarding of the children which made our church first service to grow. Rewarding iko na impact kubwa sana. Rewarding iko na impact kubwa sana. Na nikasema, trust God to have money. You cannot reward when you don't have the resources. You cannot reward when you don't have the resource. Rewards you can give, yani maeneo nyingi. Children is biblical, by the way. It is biblical. They will also learn and receive rewards. Kumbe kuna mazawadi inapeanwa mbinguni. It's biblical. And children are made that way. They like rewards. Nikienda kwa nyumba nipe wasichana wangu, mimi kuna wasichana wawili, wanawake wanaweza kuchukua wakula waweke hapo tu, watakula saa nyingine. Lakini Sunday school nikimwambia msichana, age mate of my daughter, hii ni zawadi umefanya, they like it. Na inaweza kuwa sweet ya 10 bob. Inaweza kuwa sweet ya 10. Nimeita sawa ya kufanya kitu. The same sweet ataletewa na mamake na ni nini hiyo unaniletea huku soko tu uliona sweet. Ikiitwa zawadi iko na meaning kuu.
Reward don't need to be a big thing, no. At least something which will sound reward. So you can reward them when they are quiet in classroom. Kwanza wakijua kuna zawadi ikikuja watu wakinyamaza. Ai, ile lesson yako itaisha hata usikii sauti. Reward even the offerings. When you teach them about giving, you can say boys watoe hapa, girls watoe hapa. Utaona offering ikigrow. Utaona offerings ikigrow. Ikigrow. So that's an area you can reward boys, girls. Nani wametoa sadaka vizuri ni boys. Zawadi. Wasichana watasema hiyo Sunday tutawashinda. Watakuja na sadaka mzuri na si wakitoa kwa Mungu si wataandikiwa mbinguni. Si wewe umetumia njia ya watu waletee Mungu. So it's another way you can reward. Reward when umesikia Pastor Kipchillis akisemaje? Akirecite chapters 3 atapelekwa Nairobi na akarecite chapters 3. You think it is 3 chapters? Na zawadi alikuwa anafanyia ka niki recite nitapelekwa Nairobi. Reward speaks volumes, I'm telling you. Reward speaks for. So, unaweza kusema mki recite memory verses nitawapea zawadi. You cannot be asking questions, give reward sweet. Reward nimesema inaweza kuwa sweet ama fruit ama pencil ama pen ama rubber. Kitu inaweza kuonekana kidogo lakini ya mambo makubwa. Kwa hivyo usiseme hauna, but in AIC they are very good in rewarding. Wanachukuanga hiyo register, wanasema yule mtoto amekuja 52 weeks, tutampea sahani ama kikombe ama kijiko. And believe me, in churches where they reward attendance, mtoto anaweza kuja church 52 weeks. 52 weeks asikose wiki ya mo. Anajua kuna zawadi ya mtu alikuja Sunday, so attendance ama coming early. So at times you just need to recognize them, clap for them, they feel good. Una appreciate. If you don't have anything to give them, clap for them, appreciate them, recognize them. That is a reward by itself. So anything, they may not be expensive as you think. They may not be expensive as you think, but please let's learn how to reward children. Niko na 15 minutes, if I'm not wrong, so maybe we may not have a big break. Eh? Are we okay? Are we okay I do the 15 minutes? Pastor Kipchillis, you are my teacher. Do you think they need like a break and dakika moja?
No, unless we sing.
Okay. Ndio niko na
Maybe nikiongezea hiyo, ukikupa makofi ama ukicongratulate mtoto ifanane.
Yes. Ifanane.
Usiambie huyu good, halafu mwambie huyu very good, halafu mwambie yule excellent, halafu mwambie yule excellent.
Because rewarding can also destroy.
It should be equal. If it is good, it is good for everybody. Children can notice, usicheze na hawa. Anakuwa na hata kutuliko, si ndio? So what happens is if you give like you are appreciating, ikuwe ni the same, si ndio? Kama ni señorita, mnaweka señorita wote. The other issue about kukuja mapema na kupeana zawadi ni vizuri uweke not earlier than 7. When I was in Cherang'any, I know Bishop anajua, kuna mtoto tulikuwa nashindana because number 1 ilikuwa napeananga sweets 10. Number 1 is 10, number 2 is 9 mpaka 1. Sasa huyu mtu anaitwa Sakayo Diomo. Hata anaweza sikia online because najua ni mzee siku hizi ako na watoto wake. Jamaa aliniamsha saa 9 asubuhi. Mimi nasikia alikuja akagonga dirisha. Mimi nashangaa na niliona kwao mahali alitoka. Wazazi walisema huyu mtoto aliamka saa 8. Anasema leo teacher ataniona. Leo teacher hawezi nishinda.
The power of rewarding.
Leo teacher hawezi nishinda. So mpaka nikasema wacha tuweke nini? Not earlier than 7. Wewe ni number 1 ndio, lakini ikuwe not earlier than Watoto ni watoto.
7.
Daily ni Nairobi kuna mtoto aliamka saa 8 na alienda mpaka Kariobangi. Sasa alikuja akasema watoto yangu hata amefika shule imefungwa.
Yes.
Yana alisema mpaka mtoto hawezi toka kwa nyumba kama hajawaona. Tu alikuwa anataka kushinda teacher. Anataka Mungu hata aliwalinda hao watoto. So what happens, Mtoto lazima akushinde whether you like it or not. Akikupata tu kwa amekupata hapo. Next, hata sisi ilikuwa tukuwe number 1, vile tulikosea njia. We were supposed to be number 1. Sasa si hatukupata zawadi. So what we are saying is appreciation ikuwe ni the same. Alafu pia kukue, because we need to learn from mistakes. Me, I made a mistake, but I corrected. Alafu when I was calling the register, nilikuwa naandika group because I used to write family because I needed to visit family. We need to visit our children. Vile pastor pia ana visit washiriki, washiriki wako pia lazima ujue mpaka nyumbani wanakuwa aje. Prefer ukuwe na map. Hivi ndio mimi nilifanya, na hiyo sikufunzwa na mtu na sikuwahi somea anywhere. Uichore map ya watoto yako. Unasema point A, I have children. Unasema, najua bishop unajua uko naye, lakini ya watoto haya, point 2 I have 3. Point 7 I have 6. Na Sunday school inakuanga watoto wote, hata yule amezaliwa ile ya 1 month, sisi naandika kwa register. Sisi naandikanga wote. I know in school wanatuambia 3 to answer na 3, but real on the ground sisi tuna akizaliwa tu sisi tuko hapo kwa register. Juu akiwa 1 month, sasa atakuwa 3 months tu, sasa atakuwa 3, atakuwa 3 years Sunday school na atabeba mwingine. So you make sure you visit. Unaona? Na sasa ukivisit hiyo nyumba, when you do home visit, you know the distance mahali wanatoka. Because me, I knew mahali huyo mtoto anatoka. She was from very far. Anaitwa Kirita. Huko Cherang'any huko. And me, I was in Kapsara. So that is the thing. So we want to sing, alafu ikuwe break, alafu mwalimu aendelee. You can post copyrighted.